Hali ya taharuki imetokea hapa katika eneo la Metropole iliyopo hapa jijini Arusha baada ya vijana wawili ambao wanaendesha pikipiki kutaka kumwibia simu dada mmoja ambaye alikuwa anapita katika eneo hili. Baada ya kurupushani hizo kutokea, askari wa kampuni binafsi ya ulinzi ambaye alikuwa analinda sehemu ya kubadilisha fedha za kigeni aliona tukio lile na kufyatua risasi moja hewani, jambo ambalo lilipelekea vijana wale ambao walikuwepo katika eneo hili kukimbia. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika eneo hili ambapo imekuta wananchi wenye hasira kali ambao wameamua kuchoma pikipiki ambayo ilikuwa inatumiwa na vijana hawa ambao wanadhaniwa kuwa ni wezi maarufu kwa jina la Tatu Mzuka.
Kwa majina naitwa Bakari Maulidi aka Kardinali Pengo. Ndo jina langu hilo maarufu hapa Chuga. Babako mimi nilikuwa nimetokea pande zangu za Maomo hapo hivi Clock Tower. Nilikuwa zangu naingia mbishe mbishe hapo mjini ka. Sasa nakuja zangu hivi nasikia pale kwenye ice wa dada, "Woi, mwizi mwizi." Nikasema nini tena? Naangalia huku, mara nasikia pu. Kuangalia chini naona watu wawili watoe babako wako hapo down. Si ndo hao watu wawili naambiwa hawa ni waizi, na mimi si ndo kusogea eneo la tukio. Mara nikasikia chuma imelia, maana watu walikuwa waizi, mmoja alikuwa amekimbia, mwingine anapambania kuchukua baiki. Sasa alivyoona maraia wamezidi, na yeye ikabidi afanyaje? Akimbie. Sasa baada ya kukimbia, unajua yule bana pale ni mlinzi, na yeye lazima awe nini rada. Alijua kwamba watu wanaingia bana pale benki, na yeye lazima akaliza mzigo. Alivyoliza mzigo ndo wale majomba akaona mbona ni kifo, wakaacha bonge ya paru hapo chini na simu.
Paru ni nini?
Paru si panga babako, yani panga inocho, yani sio panga ni kisu. Lakini hiyo kisu iko kama panga, yani inachomolewa haiishi mpaka yenyewe ikiisha. Kwa hiyo yenyewe unaweza ukafa kabla hujapigwa. Simu alitelekeza pale mahali risasi ilipolia, maana ndo alikuwa anamalizia mtoni. Kwa hiyo risasi ilivyofika pale, baada ya kuona imemkosa akaacha simu pale na hiyo panga. Labda kwa sababu ya mabusiness wengine hapa tuna maelimu, mimi yenyewe ukinicheki unaweza kusema sio mwizi, lakini nikishikwa kwenye uwizi si ni mwizi. Mimi hapa nina madigrii yangu, lakini sasa hivi ukiangalia niko tu street na haso. Kwa hiyo hamna maharakati, yani unaweza kuta hata mtu yenyewe kuanzia asubuhi hajanywa chai. Si ndo kama hivi sasa, unaona kama huyo huwezi jua labda anadaiwa pikipiki labda ni elfu 40 tu, akatamani simu ya watu akalipe hiyo 40,000 ili aendelee kuwa na nini na chuma. Nimemkabidhi tu panga, maana simu tulimkabidhi ule mdada mwenyewe. Amechukua kabisa. Sasa kwenye ile kuondoka ndo ameshindwa kuondoka, maana walishafanikiwa kuchukua simu. Ina maana hapa hivi isingekuwa bajaji, ingekuwa hamnaga kitu kama hiyo kuchoma pikipiki, tungebaki tu story mtu kaibiwa hapa.
Naitwa Stefano Meshak.
Nini kimetokea hapa?
Baba mzee ni hiyo baba hiyo bike yenyewe. Na walikuwa wametokea hivi machali wawili. Wakadondokea hapa hivi walipokuwa roho simu au mazaile wengi.
Kuna risasi zimelia hapa.
Ndio pale vile walipiga pale risasi kwa machali wakabidi waue la mtoni. Che baba machali walifanya wamekufa.
Jina langu naitwa Roy Feliciani Mwenela, mwananchi hapa Arusha. Kilichotokea ni kwamba vijana walikuwa kwa wawili kwenye toyo, wakawa anamfukuzia dada mmoja alikuwa anaongea na simu. Baada ya kwenda akampokonya yule wa nyuma, akamfanikiwa kumpokonya simu. Lakini sasa wakiangalia mbele kwa kumeziba hawezi kutoka. Kwa hiyo inabidi wapige U-turn ili waweze kurudi walikotoka. Lakini katika ile kupiga U-turn wakakutana na bajaji. Ikabidi wajae kwenye bajaji. Baada ya kujaa kwenye bajaji, pikipiki ikadondoka chini. Sasa bahati mbaya walikuwa na panga mgongoni. Ikabidi ile panga liweze kudondoka na wao wakaona hapa sasa wakilema lema watashambuliwa, ndio ikabidi wakimbie kwa kutelemkia huku mtoni. Pikipiki wakaacha pale, wakaacha hapa. Sana wananchi si unajua tena walivyo shazi shazi na nini, katika hali ya kukamata nini, kamata mwizi wakawaponyoka, basi karudi huko wakamalizia hasira zao. Ya, risasi ni katika hali ya askari nadhani hao wa benki ndio walikuwa wanaangalia wanani wanapiga kuhusu huyo hao majambazi kwa wanakimbia ili waweze kuangalia kuwalegeza miguu. Lakini bahati mbaya risasi ikawa haijawapata.
Walitaka risasi imeelekezwa wapi?
Ilikuwa limeelekezwa huko wao nani? Hao mtoni, kwa upande wa mtoni, lakini kwa juu sio kwa chini, ili wasije wakapiga raia wengine ambao hawakuwa husika na hili swala. Hii wizi wa Arusha mwandishi, ni kwamba ni tunafuga, tuelezane ukweli, tusije tukafichana. Hawa vijana wanajulikana vijiwe vyao mahali walipo huko mitaani, kwa sababu hawako katikati ya mji, wako pembezoni mwa mji. Mheshimiwa, wewe mwenyewe tunakaa nadhani karibia Moivo. Unaweza kutembea Moivo ukakundua vijiwe vingi vya kule Moivo havijasajiliwa kama huko jiji.
Na kule kuna uongozi, kuna wenyekiti, kuna diwani, kuna mtendaji, kuna mkuu wa wilaya. Lakini vijiwe vya kula visisajiliwi, na hata ukienda kwenye vile vijiwe vichunguze vizuri, utakuta vijiwe ambavyo viko vijana wa kazi na kuna vijiwe ambavyo viko kwa rasmi sio vya kazi. Unamwambia nipeleke mahali fulani, anakuambia sisi hatupakii. Kwa hiyo hao ndio watatumzuka. Kwa maana hiyo ni wale vijana ambao wamelelewa malezi mabovu, alafu wakaingia kwenye bangi, mwisho wa siku wanaanza kukwapua nyumbani, ndio hao wanaotoka mpaka nje na shule wanaacha.
Kwa majina naitwa Tish Boy Supplier. Mimi kwa mtazamo wangu na kwa mawazo yangu mimi naona ni baadhi ya vijana wachache tu ambao wanafanya kazi ambayo sio sahihi. Hao wanajiita tatu mzuka na nini. Ndio haya mambo, ndio maana haya mambo mengi yanatokea kama vitu kama hivyo. Mimi nafikiri ni kwamba vijana wengi ni wavivu, wanashinda kujiajiri, kazi ziko nyingi, wanashinda kujiajiri, wameamua kufanya kazi ambazo ni za kihalifu.